Hatuchaguani. Kwani sisi hatuhesabiwi kama?
Tukisalia kwenye masuala ya maendeleo, Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake inapania kujenga mabwawa 100 na wala si 50 kama alivyoahidi mwaka 2017. Ruto ambaye amezindua ujenzi wa bwawa la Mwache katika kaunti ya Kwale amesisitiza kuwa mabwawa haya yatatoa suluhishi ya ukame wa mara kwa mara. Bwawa la Mwache ambalo litakuwa ndio kubwa zaidi ukanda wa Pwani litahudumia wakazi wa Kwale na Mombasa. Tobias Chanji na mengi zaidi.
Wakazi wa kaunti za Mombasa na Kwale wanatazamia kulipa kisogo janga la ukosefu wa maji punde tu ujenzi wa bwawa la Mwache utakapotamatishwa baada ya uzinduzi wa leo. Bwawa hilo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji kubiki mita milioni 118 na kulifanya kuwa kubwa zaidi pwani.
36, and then per day, Your Excellency, we have about 186,000 cubic meters. About 36 of that will be left to the county of Kwale. So nataka watu wa Kwale mjue maji ni yenu na watu wa Mombasa, na tukubali ya kwamba we share prosperity, we share the resources in a manner that is okay.
Katika hafla ya uzinduzi, Rais William Ruto amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inapania kujenga mabwawa 100 na si 50 kama walivyoahidi mwaka 2017.
The 100 mega dams we are going to construct, we are going to do another 1,000 micro dams and another 3,800 pans of water, because water harvesting, water storage is a very important component of unlocking our ability to be able to grow enough food, create food security.
Mradi wa Mwache ulianza mwaka 2013 japo ukatiwa saini na Benki ya Dunia mnamo mwaka 2016 na udhamini wa shilingi bilioni 18. Ujenzi wake utatamatika mwezi Juni mwaka 2026.
Mbali na damu hii, katika ile pesa tuko nayo, ni ile mfereji ambaye itaenda pale katika storage tanks ya Dongo Kundu, alafu kutoka Dongo Kundu italeta maji hapa Kwale.
Tobias Chanji, KTN News.
Na mpango wa kuwapa makazi wa